Always fanyagi makeup, hata mule sijafanya makeup.
Mm. Mm.
Makeup nimefanya video moja tu, Chaguo Langu.
Ipi hiyo? Wait.
Yeah, ile nimefanya makeup kwa sababu kamera iko tofauti, kwa kisasa zaidi.
Okay. Yeah.
Nairobi, Kenya, unajua Nairobi wako vizuri, unajua Nonini alikuwa ni ngoma anayoipenda sana.
Kenya, yeah.
Kuna ngoma karibu siku 20, lakini alisikiliza akasema hapana, Chidi, Chaguo Langu. Umeona eh? Akasema iko sexy, iko katikati, yani mtu anaweza kupenda, mzee anaweza kupenda, mdogo anaweza kupenda, kwa sababu ni mtu ambaye imagine mpaka yani ameweza kuniambia mimi nilikuwa na nyimbo zangu nilikuwa nafikiria atasema hizo, afu hajasema hizo, yeye akaniambia tushoot hii na mimi nikakubali.
Yeah. Mhm.
Yani mtu ambaye anaweza akaniambia kitu, namsikiliza, anaweza akanibadilisha kitu, anaweza akanishauri kitu, yani anaweza akanisaidia kitu, yani na alifanya ile video, director alimsimamia yeye, kitu alifanya yeye, yani vitu vyote alipanga yeye, idea alitafuta watu yeye, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu mmoja ambaye anafanya vitu vingi sana kiukweli katika life yangu. Nisipoweza kusema na hii nimesema heshima Bongo Flava, heshima Bongo Flava iende kwake.
Yeah.
So umeelewa, sijui kwa sababu known, alafu pia msanii wa Kenya, alafu mimi wa Tanzania, lakini leo ni heshima yake pia, umeona, kwa sababu amefanya vitu vingi kiukweli, na ni mtu ambaye sasa sio Mtanzania, umeelewa, sijui, yani mtu wa mbali, yani umeona, inanifanya nione mbona mtu wa hapa sasa anakuwa mzito, umeona, sijui.
Safi, yeah. Yeah. Mbali huko, yeah.
Ndio maana saa zingine siongei sana, umeona, kuna wale wanakuwa wazito, umeona, man, lakini mtu wa mbali anafanya. Yani nafikiri hata hivi leo yeye mwenyewe ndo kasimamia, yani mimi mpaka nimefika hapa, unajua.
Mhm. Yeah.
Yeah, yeye ndo kasimamia. Kama nafikiri mnaelewa, ni tulikuwa tunazungumza kidogo kwamba tutafanya, umeona, nikasema anyway, nikamcheki Nonz, nitakiwa niende interview. Ah, sawa. Umeona, yuko US, unajua. Akasema sawa, check hapo. Umeona tangazo, nikamwambia okay sawa. Kwa hiyo ndo kafanya pia nimefika, kwa sababu kuna mambo kidogo nilikuwa nimepishanisha.
Sawa sawa.
Nilikanyaga waya, umeelewa. So respect kwake.
Mm.
Kwa hiyo ile video ndo niliambiwa hii, mimi nisema mimi sifanyi makeup basi, baba hii utafanya. Akaniambia utafanya. Huwa always nanawa uso vizuri tu, ukikauka vile na kuwa najua uso ukinawa mafuta yanatoka, ukikauka hauwezi kusweat haraka.
Mm.
Na kama sura yako tu mbaya kama ya kwangu, umeelewa, sijui, unabaki tu easy, umeelewa, sijui, yeah, una makeup uhitaji, umeona.
Oh yeah.
Kwa hiyo yeye akaniambia hapana, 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 Chidi, kamera unayotumia, type ya video, kitu cha kufanya lazima ufanye makeup. Kwa hiyo nilitoka airport nikachukua na gari, na pia oh, respect kwa Jaguar pia, sababu ndo alitoa gari na kila kitu, umeelewa.
Jaguar. Mm. Mhm.
Mule pia na kuna unit wako mule, umeona bwana.
Yupo, yeah. Mm-hmm.
Yaani kwa kifupi ile video ina Wakenya tupu. Yule binti ambaye ndo kama kwenye wanaita nini,
With the vixen.
yule ni Ethiopia, umeona.
Oh yeah.
Na wale waliwatafuta usiku, waliwatafuta club nini, wakaona sasa kuna video ChidiBenz, umeona, wakachukua, lakini pia aliwalipa pia, umeelewa, sijui, wakawapiga ma makeup. Na mimi kutoka airport direct nikafika kwenye chumba, nikamwambia ingia hapo umefanya makeup, nikaingia nikapiga makeup na tukaanza kushoot.
Oh yeah.
Yeah, nafikiri siku ile ile pia tulipomaliza Chaguo Langu usiku tukafanya ile mara kadhaa
Ilikuwa nataka, yeah, ilikuwa iko plan wakati unatoka Tanzania kwamba ukifika Kenya Kadhaa Remix pia ingekuwepo kwenye plan zako.
the remix. Niliambiwa.
Okay.
Kwa tulipomaliza kushoot ile tukachill kidogo, tukaangalia mechi ya Manchester na Arsenal. Baada ya mechi tukaingia kwenye video. Kila kitu kimeandaliwa yani.
Niache hapo ama niendelee?
Wacha nikupokee. They said I'm busy, busy, I'm busy, busy, I'm busy, busy, I'm busy mpaka sijui la single ya Lil Weezy. Duffel bad boy bags ziko mgongoni leo siku ya pili sijala full tu vichomi, ila huwezi gundua wala huwezi tambua man supposed to climb nikikosa na uchubua mtaa umenifunza that's why niko imara Nonini ananiita mimi mfalme wa Ilala nataka ganji kadhaa nami nile la sijashiba usinjaji kwa hizi suti nazovaa.
Jamaa wako sawa sana.
Oh yeah.
Yeah, sana.
Inapendeza bwana. So saa ya tatu tunaenda kuianza muda sio mrefu. ChidiBenz yuko hapa. Leo amekuja kututembelea ikiwa ni heshima Bongo Flava. Kwa hiyo popote pale ambapo wewe upo, kama unatusikiliza kutokea Tabora.